Bwana, swala la Rayvanny Vanny Boy bado linaendelea kushika kasi sana kutokana na vile ambavyo kila mmoja amekuwa akilichukulia seriously. So tumeona siku ya jana Harmonize aliweza kuandika ujumbe mkubwa sana kutokana na kitu ambacho Vanny Boy aliweza kufanya, akaweza kuongea ya moyoni mwake. Lakini bado watu wameendelea kuwa na vitu vingi sana vya kuweza kuongea katika swala hili hapa, ambapo Mange Kimambi pia hajaweza tena kukaa kimya, alikuja tena na swala hili na kuweza kuweka picha ya Vanny Boy, lakini pia na kuendelea kusema kwamba hivi alichoongea Harmonize, although kaongea kwa bifu zao, ila it is 100% correctly. So hapa ni kama vile Mange Kimambi amekuwa akimuunga mkono Harmonize kutokana na kitu ambacho aliweza kuongea. Najua kabisa niliweza kuletea katika video hiyo hapo ambayo ilikuwa ikizungumzia swala hilo hapo la Vanny Boy, lakini pia na Harmonize na mpaka kuongea vitu vile pale. Lakini Mange pia alikuja na yake na akaweza kuongea kitu hiki hapa ambapo kilikuwa clear sana, na kitu hichi hapa pia kitaweza kufunza kitu fulani kwako na utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Mange Kimambi ameweza kumaanisha katika posti hii hapa. So kama tulivyoona kabisa, tumeona Mange Kimambi ameanza kabisa kwa kusupport kile ambacho ameweza kukisema Harmonize, lakini akaendelea kusema kwamba ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua. So unaweza kuona kitu ambacho Mange ameweza kuzungumzia kwamba ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua in one way or another. So unaweza kuona kumbe Mange Kimambi shida yake kubwa ni Rayvanny kuweza kuchukuliwa hatua. Lakini pia akaendelea kusema kwamba hizi kiki lazima ziwe na mwisho. Vile video vimemdhalilisha mno yule mtoto kwa kiasi fulani, zimemharibia future yake Rayvanny. Kwa mikono yake aliposti video kwenye Insta yake. Mpaka hapo sheria za mitandao tu zinamtia hatiani. So unaweza kuona kwamba kosa la kwanza ambalo Mange Kimambi hapa amekuwa akilizungumzia ni kutokana na vile ambavyo kwanza Rayvanny Vanny Boy ameweza kuposti zile clip katika Insta yake, kwa sababu Rayvanny aliweza kuposti katika Insta story yake. So baada ya hapo pia akaendelea kusema kwamba Paula ni mwanafunzi, ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua. So kitu kingine pia wanasema Paula ni mwanafunzi, so lazima achukuliwe hatua pia. Lakini pia akaendelea kusema hakuwa na haja ya kuachia zile video sababu ya ushindani wa kipuuzi na Harmonize. So unaweza kuona kabisa kumbe Rayvanny Vanny Boy ameweza kuachia zile video kwa sababu ya ushindani wake yeye na Harmonize. So kitu hicho hapo ni kama vile Mange ameona kabisa kwamba kuna ushindani mkubwa kati ya Vanny Boy, Rayvanny, lakini pia na Harmonize, na ndio maana Rayvanny akaamua kuachia video zile pale. Lakini pia akaendelea kusema kwamba toka jana tunalaumiana sisi wanawake tu, ila muhusika mkuu tunamwacha. Aliyemuingizia mtoto juju na kuposti video ni Rayvanny, huyu ndo akulaumiwa one. Umenielewa eh? Aliendelea kusisitiza kwamba watu wamekuwa wakimlaumu sana Kajala, lakini pia watu wamekuwa wakimlaumu sana Hamisa Mobetto, lakini mtu ambaye amekuwa akiachwa ni Vanny Boy, na hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Lakini aliendelea kusema kwamba hivi, tukiachana na Rayvanny, Kajala acha upumbavu wa kumtupia lawama Hamisa. That was the most stupid defense I have never seen. Yani hakuna mahala ulipojilaumu wewe kama mzazi wa Paula, lawama zote unampa Hamisa, kitu ambacho ni uongo mtupu. So unaweza kuona pia Mange ameweza kumrudia Kajala na kusema kwamba kitu ambacho yeye ameweza kukifanya ni stupid things ambazo yeye hajaweza kuweza kukiona, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya mzazi wa Paula. So moja kwa moja kwanza angeanza kujilaumu yeye kabla ya kumtupia Hamisa. Akaendelea kusema kwamba kitu ambacho ni uongo mtupu, zile video alizoachia Vani siyo mapenzi ya siku moja, yale ni mapenzi ya muda. Leo hii binti yangu Hoke akipatwa na janga, no matter alikuwa na nani, au wapi. Nitajilaumu mimi, mama yake na baba yake tu, sio ndio wenye dhamana ya kumlinda, sio mtu mwingine. Embu take responsibility Kajala. Mbaya kati ya vyote unamchafua Hamisa kwa uongo ili ujiokoe wewe. That was real bad. You will disappoint me kumsingizia Hamisa ili watu wakuone wewe victim, waache kukulaumu. Kajala, inabidi umuombe Misa msamaha, umemkosea mno. E bana, unaweza kuona kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo Mange Kimambi amekuwa akisisitiza ni vile ambavyo Kajala aliweza kumchafua Hamisa Mobetto na kusema kwamba yeye ni chanzo cha kumpeleka Paula kwa Vanny Boy Rayvanny. So kitu hicho hapo kilikuwa kigumu sana, lakini pia akaendelea kusema kwamba ameweza kumkosea sana Hamisa, tena amwombe msamaha public, yani wazi kabisa na kila mtu aone msamaha huo hapo. Lakini pia Mange Kimambi aliendelea kusema kwamba conclusion ni kwamba wananchi acheni kulaumu wanawake kwenye hii issue, la sivyo wanaume wataendelea kuwadhalilisha mabinti zetu sababu hakuna wanachofanywa. So hapa ni kama vile Mange amezidi kutia msumali kwamba tunavyozidi kuendelea kumlaumu tu Kajala, lakini pia na kuweza kumwacha Vanny Boy Rayvanny, basi kitu hiki hapa kinaweza kusababisha na kinaweza kuchochea kwamba wanaume wakaendelea kuwadhihaki watoto wa kike kwa kujua kabisa kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kutokea kati yao, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba kitu hiki hapa kimeweza kutokea kwa sababu tu ya vile ambavyo Vanny Boy Rayvanny ameweza kufanya mistake. Lakini akaendelea kusema kwamba it doesn't matter malezi gani Kajala alimpa mwanaye, kuna watoto geti kali kinoma na wanabeba mimba. What matters here ni huyu mtu mzima mwenye familia yake, lakini pia kuweza kufanya mapenzi na mwanafunzi, then akarusha video kwa nia ya kujulisha jamii kuwa ana date na mtoto huyo hapo. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia, mpaka nyimbo kamtungia mtoto mdogo bila aibu. So lazima serikali imchukulie hatua Rayvanny ili iwe fundisho kwa wanaume wenye tabia kama zake. So ni kama vile Mange anazidi kusisitiza kwamba Vanny Boy inabidi achukuliwe hatua in one way or another, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vipo na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi hawajaweza kuamini ni swala hili hapa, ambapo kila mmoja aliweza kuamini kwamba Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao wasingekubali kabisa swala hili hapa litokee, lakini ni kama vile ameweza kukubali na limeshatokea. Kwa hiyo ni lazima tu ajue ni jinsi gani ambavyo anaweza kujiprotect na swala hili hapa. So kila mmoja amekuwa akisubiria kwa hamu kitu gani ambacho kitaenda kuhappen kwa Rayvanny kutokana na swala lile pale la Paula. Lakini je, una maoni gani kutokana na situation hii hapa? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.